Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Wabongo baada ya kuwa wamemuona Harmonize bwana anamsuka POSHYQUEEN, wamekuja na kuanza hapa kudiskasi kuhusiana na hizi video ambazo nimetoka kuletea. By the way, Harmonize aliweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa anamsuka POSHYQUEEN. Twende Kilioni, msuko unaitwa Twende Kilioni, unaona bwana. Kwa hivyo watu wengi kiukweli wameweza kufurahishwa na hicho kitu kwamba jamaa ana mahaba kweli kweli na mwanamke wake, na watu wengine wanasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye akipenda anapenda kweli, anapenda kweli. Kwa hivyo wanasema kwamba eti wanawake tu ndio wanamtenda, lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, jamaa inavyoonekana ni mchepukaji, ndio maana wanawake wanamkimbia. Haya,
Unaumia, unaumia. Nitakusuka baby. I'll make them better.
Nauma kuchanwa, sio kusuka, kuzichana ndio shida inapoanzia.
Chana mke wangu. I'll make them look better. And
Inabidi uchane moja moja hivi,
sawa. I'll do that.
unachukua moja unaifungua.
I know how to do it.
Umeifanya?
Ah, nikichani wewe.
Umeifanya?
Crazy. Tulia basi, nitakuvuta, nitakubana. I told you baby I can do this. Sasa kuna nini? Unanipa zawadi gani? Zawadi yangu nini? Sema, sio unacheka tu. Zawadi yangu ni nini?
Umaliza. How do I look?
Angalia kwanza.
Hmm?
Kuna vitu vya kunishinda, sio vitu vidogo kama hivi.
Umetisha fundi. Hmm? King of all trades.
yakaja akasema kwamba ila huyu dada jamani, mbona hamchuni kaka yetu? Anasema au anamuonea huruma kwamba POSHYQUEEN mbona anaonekana si mtu wa magharama makubwa. Kama hivyo nywele anasuka twende kilioni, uso wake muda wote upo natural, hana makeup, hana nini, yani ni mtu ambaye yuko simple, wala hajapewa gari, yani yuko safi. So huyu hapa anaulizia kwamba mbona POSHYQUEEN yeye hamchuni Harmonize? Yakaja akasema kwa hiyo Harmonize anajua kusuka, anajua kupika, mguu wa mtoto anao na kuhonga anajua, mbona yuko perfect sana. Yakaja akasema umesahau kuwa pia yupo romantic sana, yani akipenda anajiinvest full. Yakaja akasema pia kwamba yani hatari kabisa huyu kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba eti anajua na kuhonga jamani. Yakaja akasema Makonde huyu mai wangu ndivyo alivyo. So Makonde huyu hapa anasema ndivyo hago alivyo. Kwa sababu kwamba vuta picha hawa watu jamani, wako wananyanduana. Yakaja akasema acha uchizi wewe, wafanye utubu. Yakaja akasema nisalimie Bilinenga. Yakaja akasema uzinzi tu huo. Yakaja akasema kwamba Insta watu mnalana ise. Yakaja akasema kwamba sijui kwa nini nikionaga hivi naanza kulia. Yakaja akasema kwamba pole yatima mwenzangu. Kwa sababu kwamba yani yatima mapenzi, kwamba yani kwamba yatima wa mapenzi itakuwa ila usiwaze muda utafika mpendwa. Yakaja akasema pia kwamba lia zako tu jina. Yakaja akasema kwamba da, Harmonize anajua kupenda ise, ila wanawake ndo hivyo wago wanamuumiza. Yakaja akasema ndio kabisa, kwa sababu kwamba eti wanawake wanamuumiza, akacheka. Anasema guys, wajua kwamba guys wajua kupendwa hivyo sio mwisho, kwamba guys wajua kupendwa hivyo sio mwisho wa anasema kwamba sio mwisho, huwa saa ingine wanapenda hivyo kukufunga macho. Harmonize anapenda wanawake sana na yeye huwa anachiti wanawake sana.
So ndo hivyo. Yeye akaja akasema kwamba wengine tunayaona kwenye mitandao tu maskini. Kwamba bwana huyu hapa anasema wengine ndo hivyo wanayaona kwenye mitandao tu, hawapewi na watu walionao kwenye mahusiano. Wanaishia tu kuyaona kwenye mitandao ya kijamii. Wakina POSHQUEEN wanapewa mahaba na wanaume zao. Yakaja akasema waliokimbilia kwenye comment tujuane hapa. Anasema kwamba Posh anapenda kweli aisee. Posh anapenda kweli, kwa sababu kwamba kabisa mtu ukimpenda siku zote huombi hombi hela. Kwa maana yake huyu hapa anasema POSHQUEEN inawezekana amempenda kweli kweli Harmonize, au wanategeana, wanajipa time, labda POSHQUEEN ameamua kumpa time Harmonize ili atakapoanza kuja kumpiga pesa ampige pesa kweli kweli. Unajua zile kwamba hataki kuonesha makucha yake kwa sasa hivi, kwa sababu POSHQUEEN yeye mwenyewe alisema anapenda mwanaume mwenye hela. Kwa hivyo kama mwanaume hana pesa, maana yake hana nafasi kwa POSHQUEEN. So inawezekana anampa tu time, lakini itafika wakati aanze sasa kuvuta pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba unasuka taratibu, hauumizi. Huyu akaja akasema yao yao, kwa sababu kwamba welcome to Konde Salon, kwa sababu kwamba penzi la kweli ndio maana Harmonize amekuwa mzuri mno. Anasema huyo ndio mke sasa, sio yule kibibi Kikajara Masanja. Siku anawaza jinsi ya kutumia pesa, kwamba kila siku anawaza jinsi ya kutumia pesa tu. So ndio hivyo. Hapa anasema POSHQUEEN ni mwanamke na mwanamke na nusu. Kwamba bwana sio kama Kajala Masanja, yeye kila siku alikuwa anawaza kutumia pesa tu. Kwa sababu kwamba yani Harmonize bwana kama Marekani vile. Kwa sababu kwamba game ya muziki ikizima, fungua saluni tukupe tenda Konde Boy. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala analiangalia hili kochi, kwamba Kajala analiangalia hilo kochi we, alafu anacheka. Kwa sababu kwamba wao, kumbe Makonde naye jamani anajua huu ufundi wa kusuka hapa bidada hapati shida. Kwamba bwana POSHQUEEN hata kuwa anapata shida kwa sababu Harmonize anaufahamu ufundi wa kusuka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema itakuwa anampenda, ameenda pale kimapenzi, hajafata pesa kama wale wengine walivyokuwa. Yakaja akasema hapa ni moto, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mahaba yote haya sijui Kajala Masanja alifeli wapi aisee. Watu wanamuuliza sana Kajala Masanja alifeli wapi? Mahaba kama yote hayo alafu yeye ndo hivyo sasa hivi ameshaachana na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kumbe mtoto ana kifua kibichi hivi kushinda hivi vya watoto wa mwaka 2000. Akaja akasema pia kwamba kwa hiyo wewe unataka umchune Makonde sio? Akaja akasema wewe umejuaje au unaishi nao? Akaja akasema siku atakayompiga tukio ndo atamchuna na kuondoka. Kwamba bwana siku ambayo huyu Harmonize atakapompiga tukio Posh, basi hapo Posh ndo atakapomchuna na kuondoka zake. Naona bwana ndio hivyo. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yule alivyokuwa msibani ndio yeye hapa, hapana isee. Kwenye zile kamera za TBC ukweli na uhakika. Haya,